Kabisa mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya na weekend yako ni shwari kabisa. Moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae, lakini kwa sasa tunang'oa nanga na ambapo tunaanza na taarifa ya kuhuzunisha. Kwanza kabisa ni kwamba huzuni na taharuki zilitanda katika shule ya msingi ya Maburua wakati wa ibada ya wafu ya vijana sita wa kijiji cha Amudhumba waliouawa na majambazi wiki hii katika eneo la Mlima Rasta. Sita hao walikutana na mauti yao ndani ya saa 48 wakilinda mifugo na katika harakati za kuokoa mali. Walioshuhudia wanasema baadhi yao walipigwa risasi kabla ya kushindwa na mashambuliaji. Viongozi wakiwemo Cleophas Malala na Mithika Linturi walihudhuria ibada hiyo na kulaani kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, huku Malala akimtaja waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuwa ameshindwa kudhibiti wimbi la ujambazi.
Sijui kama alilala Meru kwa maana.
Nimesikia.
Ambaye ameungana pamoja nasi 34.
Hawa vijana wetu wamekufa, hawakukuwa wanatakana kukufa kwa sababu walikufa wakifanya kazi ambayo sio yao. Ng'ombe zetu zinaibiwa na badala ya serikali kufuata hizo ng'ombe, vijana wetu wanakuwa exposed wakifuata hizi ng'ombe zetu.
Na serikali ijue hiyo realignment wamefanya ya serikali na huyo county commissioner wameleta Meru. Sisi over 4,000 of us as clergy in this county tunasema hatumtaki.
Sisi sababu umeshindwa ile kazi ya maana sana ya ile kiapo ulikula ambacho ni cha kuchunga maisha na mali ya watu wetu. Watu 142 ni wengi, sio mbuzi na sio kuku. Hata ukisema unajenga barabara ama unajenga hospitali, sijui hospitali zitaendwa na nani wakati watu wamekufa.
Murkomen, kabla ufanye transfer yoyote ni lazima ufanye kitu inaitwa public participation. Viongozi, hawezi leta kiongozi ambaye wananchi wapo hawamtaki. Hapa Meru wamekataa huyo county commissioner ambaye unaleta. Sasa wewe ni nani, Murkomen, kuinsist huyo county commissioner akuje hapa?
Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ameituhumu serikali kwa kuwadanganya Wakenya kuhusu kupanda kwa bei ya mafuta, akisema si matokeo ya mzozo kati ya Marekani na Iran bali ni maslahi ya kibinafsi kwa washikadau wa mafuta. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi amemjibu Gachagua akimtaja kuwa ametoa kauli za kupotosha umma kuhusu nyongeza ya bei ya mafuta. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemshambulia vikali Rais William Ruto kufuatia kuongezeka kwa bei ya mafuta, akidai kwamba nyongeza hiyo halihusiani na vita vya kimataifa bali ni maslahi ya kibinafsi kwa washikadau wa sekta ya mafuta.
What we having as a problem in Kenya is where the president of the country is a businessman who doesn't care about his people and has decided to make profit out of his people. And that is the crisis that we are facing.
Akizungumza katika uwanja wa JKIA alipokuwa akiondoka nchini kuelekea Uingereza, Gachagua alisema baadhi ya watu serikalini wanajipatia faida kupitia kiasi na kumuumiza Mkenya wa kawaida, akitoa mfano wa mataifa jirani ambapo bei ya mafuta haijapanda kwa kiwango kikubwa.
Today as we speak, in Kenya, petrol is 214 Kenya shillings. Diesel is 243 Kenya shillings. Our neighbors here in Uganda, who bring their fuel through Kenya from Mombasa by road, which means their fuel is supposed to be higher than Kenya's. A liter of petrol in Uganda is 188 Kenya shillings.
Aidha, Gachagua amesisitiza kwamba makubaliano ya ununuzi wa mafuta kutoka serikali moja hadi nyingine ama G2G yalipaswa kumfaidisha Mkenya wa kawaida, lakini mafuta yaliyoko sokoni si safi na huenda yakaharibu injini za magari.
Sulfur, when it is exposed to the environment, turns into sulfuric acid, and that is not good for our engines. All these cars that are using this fuel in the next 5-6 months, They'll start having what you call a slow knock in the engine. And if you push them more, they'll have a full knock.
Hata hivyo, waziri wa Kawi Opiyo Wandayi anamtaka Gachagua kukoma kumuhusisha Rais William Ruto katika suala la bei ya mafuta, akisema iwapo ana malalamiko anapaswa kumkabili kwenye debe mwaka 2027.
This obsession with President Ruto is sickening. You cannot as a man continue to cling on the name of a fellow man day in, day out.
Wandayi wakati huo huo amesisitiza kwamba serikali itashughulikia nyongeza hiyo. Na hayo yakijiri, katibu wa COTU Francis Atwoli amewataja Gachagua na mbunge Ndindi Nyoro kama wachochezi wakuu katika mjadala wa mafuta.
Because kukifika kwa kura watashindwa na watasema kura imeibiwa na watu wanaanza kupigana. Juzi hapa Emurua Dikirr walisema tunaenda kuchukua, tunaenda kuchukua. Utachukua kura Emurua Dikirr, na hiyo ni jikoni ya mwenye nchi.
Naam, na tukiachana na hayo kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameziomba jamii za magharibi ya Kenya kumpigia kura mwaka ujao, akisema kura ndiyo huleta maendeleo. Rais aliyezungumza katika ikulu ya Nairobi alipowaalika viongozi wa dini alisema ni makosa kwa zaidi ya wakazi milioni 1 eneo hilo ambao wako na vitambulisho kukosa kujisajili kama wapiga kura. Paul Kamau na mengi zaidi.
Bwana u sehemu ya.
Baada ya kukita kambi na kukutana na makundi tofauti kutoka eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto aliwaalika viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Bungoma katika ikulu ya Nairobi aliponukuu Biblia na kusema ni dhambi kwa zaidi ya wakazi milioni 1 eneo la magharibi ya Kenya kuwa na vitambulisho na kukosa kuchukua kura.
Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa kwa nini? Kwa kura. In the Bible.
Rais Ruto akisimama kidete na kusema kuwa bila kura hakuna maendeleo na kuomba jamii ya Mulembe kujisajili kama wapiga kura.
Bado tuko na shida, lazima niwaeleze. Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Unaona ile hasara mnatuletea? Maendeleo inaletwa na siasa. Siasa inapangwa na kura. Ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi?
Rais Ruto akijitetea kwamba amerekebisha uchumi na kuahidi kujenga hospitali ya level 6 katika kaunti ya Bungoma ili kupunguza msongamano katika hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital.
God said to Joshua, as he stood on the threshold of the greatest assignment of his life, "Be strong and be courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go."
Unajua, in the whole Old Testament hakuna kipofu aliponywa, na hiyo muujiza ilitendeka siku ya Sabato. Ukiuliza Mwadventist leo atakwambia ni siku ya Sabato. Nataka nikuambie Rais, hawa watu wamekaa hapa, kuna vipofu wamepona, kuna vipofu wameona.
Mheshimiwa Rais, hata kama wewe ni Mkenya mjinga, unaamini wale ambao wanakupigia kelele, kwa nini wale ambao wanapiga kelele? Tumekuwa na by election nyingi hapa Kenya, kila sehemu ya Kenya, mbona hawajashinda kiti hata kimoja? Hiyo inamaanisha kelele hiyo ni kelele yao wenyewe, sio kelele kwa niaba ya Wakenya. Wakenya, they understand where we have come from and where we are going.
Serikali ya Kenya Kwanza inakabiliwa na kibarua baada ya baadhi ya viongozi wa eneo la magharibi kuhamia upinzani, miongoni mwao Edwin Sifuna, Eugene Wamalwa, George Natembeya na wengineo. Apollo Kamau, TV47.
Asante sana Apollo Kamau kwa taarifa hiyo. Na tukiachana na hayo, Wizara ya Afya ya Kenya imechukua tahadhari kufuatia kuzuka upya kwa ugonjwa wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maafisa nchini Uganda wamethibitisha kisa kimoja, wakisema mwanaume mwenye umri wa miaka 59 aliyefariki Alhamisi aligunduliwa kuugua ugonjwa huo. Serikali ya Kenya imesema kwamba hatua za uangalizi na uchunguzi zimeimarishwa katika mipaka na viwanja vya ndege ili kuzuia kuingia kwa virusi hivyo nchini.
Kituo cha Afrika cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa Afrika CDC kilitangaza kuzuka upya kwa Ebola katika wilaya ya Ituri mashariki mwa DRC, maeneo yaliyoathiriwa zaidi yakiwa Mongbwalu na Rwampara ambayo ni maarufu kwa uchimbaji madini ya dhahabu. Visa 246 na vifo takriban 80 vimeripotiwa huku Mongbwalu na Rwampara zikiwa maeneo yaliyoathirika. Uganda imethibitisha kisa kimoja kilichoingizwa kutoka DRC. Aidha, Daktari Amoth amesema Wizara ya Afya imebuni kundi la kushughulikia ugonjwa wa Ebola pamoja na kuweka katika hali ya tahadhari kituo cha kitaifa cha kushughulikia dharura kwa uangalizi na ushirikishi. Ugonjwa huo wa Ebola uligunduliwa mwaka 1976 nchini DRC na huenea kupitia majimaji ya mwili na mtu aliyeambukizwa. Hata hivyo, dalili ni pamoja na homa ya ghafla, uchovu mkali, maumivu ya kichwa na misuli, kutapika, kuharisha na wakati mwingine kutokwa na damu. Wizara ya Afya sasa inawashauri wananchi kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka kugusana na maji ya mwili na kutafuta huduma ya afya mapema ukiona dalili za Ebola. Sally Davida, TV47.
Na tukitoka huko kwingineko ni kwamba wakazi wa eneo la Olkokwe, wadi ya Kisanana katika kaunti ya Baringo, wanaishi kwa hofu baada ya kisa cha kipekee cha maji kutoka kwenye ardhi ya eneo hilo. Eneo lililoanza kama chemichemi ya mifugo kunywa maji, kwa sasa likifurika na kuzamisha makao na mashamba ya wakazi, licha ya eneo hilo kuwa kame na hata wakati mwingine kushuhudia moshi ukitoka ardhini. Wakazi sasa wanahofia huenda ardhi hiyo inatengeneza ziwa lingine katika kaunti ya Baringo. Mike Chalo na taarifa hii kwa kina.
Hiyo mashimo inaanza kupunguka peke yao.
Kilichoanza kama chemichemi ya mifugo kunywa maji sasa kimegeuka dhiki kwa wakazi wa Kisanana, kaunti ya Baringo. Makazi na mashamba yamesombwa kwa zaidi ya kilomita 3 huku maji yasiyoeleweka chanzo chake yakimeza zaidi ya ekari 250.
Lakini ilichomeka na ikaanguka wakati
Zaidi ya familia 60 zikiwa katika hatari ya kukosa makao, huku familia mbili tayari zikilazimika kuhama makazi yao.
Nikangoja kidogo hivi, nikaambia mama, na hii maji ni kama inaongezeka. Kufika kitu kama saa 7 ya usiku, sasa nilikuwa nimelala hivi, nikaangusha nini mkono hivi. Ai, nikaona sasa imefika kwa kitanda juu.
Stella Kiprop anasimulia jinsi chemichemi ilivyoanza ndani ya nyumba yao na kuwalazimisha kuondoka.
Hii maji ilikuja ghafla, tulikuwa tumelala usiku, maji katokelezea chini. Si maji ati ilikuja na mvua, ilitokelezea chini ndani ya nyumba.
Wakazi wengine wanadai kuona moshi ukichomoza ardhini na maji yenye mapovu na harufu kali yakiharibu mimea na malisho ya mifugo, hofu ya njaa sasa ikiwa imewakodolea macho.
Hiyo maji sasa imejaa area yote saa hii, na hakuna mvua kubwa ati imenyesha, ni maji tu inatoka peke yao. Watu wameathirika wote sasa, hatulimi. Tunaona sasa wenye walikuwa hapo karibu na hii kitu wameanza kuhama.
Familia wenye wako hadhari, there are 60 households kama vile nimesema, na hao wote walikuwa wanategemea hapa. Hii ndio mashamba yao kwa ukulima, chakula ya mifugo, tena maji. Kama vile umesikia maji sasa hawana maji. Maji wanaenda karibu kilomita 5 ndio wapate maji.
Swali kuu likibakia, je, maji haya yanatoka wapi? Kwa nini eneo lisilo na mvua wala mito kufurika?
This is a closed basin. So the fact that it's a closed basin, it is already, this is a water environment. It is forming some sort of a closed A closed water channel where there's no water draining out, it is just coming in. So here it will just come in and seepage and seepage and seepage until the permeability of the ground and the underground is too porous, so the water will not be able to flow.
Baada ya tathmini ya wanasayansi, shirika la kusambaza maji kaunti ya Baringo kwa ushirikiano na kampuni ya uzalishaji kawi kupitia mvuke GDC wanasema ongezeko la maji kutoka ardhini huenda limelowesha ardhi na kusababisha janga hili. Hata hivyo, utafiti wa kijiolojia unasubiriwa kuthibitisha chanzo halisi.
Whatever is happening here, the conditions are continuing, so we will probably advise the community to relocate as we do an assessment of the area.
Tukio hili linajiri ambapo maziwa ya bonde la Ufa yanaendelea kufurika na kuibua hofu ya athari kubwa zaidi kwa jamii na mazingira.
With time, these lakes might be at the verge of meeting and mixing up as because the rising in Lake Baringo and Bogoria is happening. If these waters meet, we don't know what exactly might happen.
Mike Chalo, TV47.
Asante sana Mike Chalo kwa taarifa hiyo kuhusiana na kitendawili cha maji. Kufikia hapo mtazamaji, wacha tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Ha, ha. Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Ah, juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Ready to showcase your football talent? The wait is over. Safaricom Chapa Dimba is back. Bigger, bolder, and better. Safaricom is on the hunt for the next big footballing sensation. Register your team. Visit chapadimba.safaricom.co.ke and you too can be the next football star. Cheza kama wewe.
Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026.
KDIC. Safer, stronger, together.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Mwaka 2022 akiwa katika harakati za kuwania urais, Rais William Ruto aliwalaumu viongozi wa wakati huo kwa kupandisha ushuru wa mafuta hadi asilimia 16, akisema kwamba hatua hiyo ilikuwa mzigo mkubwa kwa mwananchi wa kawaida. Lakini miaka minne baadaye serikali yake imejikuta ikifanya kile ilichokuwa ikikosoa, huku bei ya mafuta ikiendelea kuwaumiza Wakenya. Je, taifa lilifikiaje hapa? Mwandishi wetu Munene John anaangazia safari ya ahadi, ushuru na uhalisia wa sasa wa gharama ya mafuta nchini.
Ili kuelewa kwa nini Wakenya leo wanalipa gharama kubwa ya mafuta, ni lazima turudi nyuma. Mwaka 2018 serikali ilianzisha ushuru wa VAT wa asilimia 16 kwa bidhaa za petroli, hatua iliyotikisa nchi na kuzua maandamano makubwa ya wananchi waliolalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Shinikizo la umma likalazimisha serikali kushusha ushuru huo hadi asilimia 8, hatua iliyotoa afueni ya muda kwa wananchi. Lakini hata ushuru ukiwa asilimia 8, mzigo haukuondoka kabisa. Mwaka 2020 serikali ilibadilisha mfumo wa VAT, hatua iliyoongeza kiwango halisi cha ushuru bila kubadilisha asilimia yenyewe. Kisha zikaja siasa za kampeni za mwaka 2022. Wakati wa kampeni hizo za uchaguzi, aliyekuwa naibu rais William Ruto alikosoa serikali ya wakati huo kwa kuwapandishia Wakenya ushuru wa mafuta, akisema kodi hizo ndizo zilizokuwa zikisukuma juu gharama ya maisha. Ahadi zilikuwa wazi: kupunguza mzigo wa ushuru na kuondoa makali ya maisha kwa mwananchi wa kawaida. Lakini baada ya kuingia mamlakani, hali ikaanza kubadilika. Serikali mpya ikaondoa ruzuku ya mafuta, ikisema mpango huo ulikuwa mzigo mkubwa kwa uchumi. Mwaka 2023 ushuru wa mafuta ukarejeshwa tena hadi asilimia 16 kupitia sheria ya fedha, hatua iliyoongeza gharama ya mafuta kwa mara nyingine. Na wakati bei ikiendelea kupanda, baadhi ya wabunge waliopitisha sheria hizo sasa ndio wamekuwa mstari wa mbele kuikosoa serikali kuhusu ushuru wa mafuta. Kufikia Aprili mwaka 2026, bei ya mafuta ilipotishia kupanda kwa zaidi ya shilingi 50 kwa lita, serikali ikalazimika kurudi tena kwenye kile ilichokuwa imekosoa hapo awali. Na sasa taifa limejikuta katika mzunguko mgumu wa ushuru mkubwa, ruzuku ya mabilioni ya fedha pamoja na wananchi wanaoendelea kubeba mzigo wa gharama ya maisha kila siku. Munene John, TV47, Nairobi.
Asante sana Munene John kwa taarifa hiyo. Visa vya watoto kupotea vinaendelea kuzua hofu na maswali mengi, huku familia zikisalia na majonzi na maswali bila majibu. Wataalamu sasa wanaonya tatizo hili linaweza kuongezeka iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa. Mwandishi wetu Susan Locho anaangazia majonzi ya familia baada ya kumpoteza mtoto.
Sauti za wazazi wanaowatafuta watoto wao zimekuwa za kawaida katika mitandao ya kijamii. Picha zikisambazwa, maombi ya msaada yakiongezeka, huku familia zikisalia na majonzi na sitofahamu.
Ko wapi? So it's really bad.
Kwa Joyce Nduta, kila siku inayopita ni maumivu mapya. Ni siku 31 sasa tangu mwanawe Luther Mwangi mwenye umri wa miaka 5 na anaishi na usonji ama autism kutoweka.
Ziko like 30 minutes mtoto hawezi kuwa ameenda mbali sana, considering tumetafuta phase 4, phase 3, phase 2, phase 1, outskirts za Dandora. 5-year old hawezi kuwa ametembea akatembea. At some point angechoka akae chini.
Luther anadaiwa kutopenda kutoka nje peke yake, hali inayofanya kutoweka kwake kuwa fumbo kubwa kwa familia.
Ako on medication. So sijui mwenye akona asipokunywa dawa ana convulse.
Juhudi za kumtafuta zilianza dakika chache baada ya kupotea kwake, lakini hadi sasa hakuna taarifa kuhusu alipo.
Sisi tukipost a missing child, kuna mtu anaweka found safe na it's an edited poster.
Kwa mujibu wa shirika linaloangazia maslahi la watoto la Mama Africa, baadhi ya watoto wanaookolewa hawatambui hata wazazi wao, huku wataalamu wakihofia uwepo wa mitandao ya biashara haramu za watoto.
We have quite a number of children, I would say 10% from the streets, and also around 20% are orphans.
Wataalamu wanasema changamoto za kiuchumi na ukosefu wa muda wa wazazi, hususan wazazi wachanga, huenda vinachangia ongezeko la visa vya watoto kupotea.
The parents of these teenagers, when the children get pregnant and they get these children, the parents also abandon them as well. Also because of the poverty or rather also issues surrounding family issues as well.
Kila mtoto aliyepotea anawacha pengo lisilozibika kwa wazazi, familia na jamii kwa jumla. Na visa hivi vinavyozidi kuongezeka, swali linasalia ni je, watoto wako salama? Susan Locho, TV47, Nairobi.
Asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba juhudi za kutuliza mawimbi yanayokabili meli ya chama cha chungwa zinazidi kulemazwa na cheche zinazochipuka kila kuchao. Viongozi ambao kwa wakati mmoja walishiriki chungu kimoja cha chama hicho cha zaidi ya miongo miwili sasa wakionekana kukabiliana peupe, na kama anavyotuarifu Quinto Wafula, baada ya wanachama walio katika mrengo wa Linda Ground kuwashutumu wenzao walio serikalini, hasa waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi. Waziri huyo hivi leo amefungua mashambulizi dhidi ya viongozi hao. Tazama.
Safari ya kuukwea mlima wa kurejesha umoja katika chama cha chungwa inazidi kuwa telezi kila kuchao, na walivyosema wahenga kuwa ulimi una uwezo wa kuchoma na kuteketeza. Kwa kiungo hicho hicho kidogo, nyumba ya ODM inaonekana kuteketea siku baada ya nyingine. Hapo jana katika mazishi ya mamake seneta wa Kisii Richard Onyonka, kikosi cha Linda Mwananchi kilionekana kukabili vikali kundi la viongozi wa ODM wendani wa serikali ya Kenya Kwanza waliojiunga na serikali kwa kuzidi kuweka nguvu zao katika mikakati ya kisiasa badala ya kujua ni vipi watasaidia Wakenya haswa katika kipindi hiki ambacho gharama ya maisha inazidi kuwa ghali.
Told them, in fact, when Raila was still alive, my brothers, don't try to work with Ruto. He's given you a poison chalice, and you're going to regret forever. And these experts, one of them is now in charge of petroleum.
The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus.
Hivi leo akiwa katika kaunti ya Homa Bay, waziri wa hazina ya kitaifa na mwenyekiti wa zamani wa ODM John Mbadi alionekana kumlenga moja kwa moja binti ya waziri mkuu wa zamani hayati Raila Odinga, Winnie Odinga, akimtaka kukoma kujifanya mshauri wa mambo asiyoyaelewa.
You can't come from nowhere to start advising me. First seek an elective position, be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward. But we are not going to tolerate petty, petty and small and juvenile politics.
Baadhi ya viongozi chamani ODM wamekuwa wakikashifu kile wanachodai ni mbinu mbaya ya kusaka ubabe kati ya viongozi wa jamii za Luo, wakidai kuwa hatua hizo huenda zikavunja kabisa nyumba ya ODM iliyojengwa kwa muda mrefu.
Petty rivalries in Luo Nyanza counties should not kill the ODM party. It does not belong to you. We are also members.
Quinto Wafula, TV47.
Asante sana Quinto Wafula kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba wafanyabiashara wa vyuma chakavu chini ya muungano wa EcoSteel Scrap Metal Dealers Association sasa wameshauriwa kushirikiana kikamilifu na wadau wengine ikiwemo vyombo vya usalama na taasisi za mkopo ili kuweza kuimarisha uendeshaji wa biashara na kupanua fursa za kiuchumi. Katika maadhimisho ya mwaka mmoja muungano huo huko Kiserian, katibu katika idara ya haki, sheria na masuala ya katiba Juliet Pareno aliwapongeza wanachama kwa kufuata sheria katika biashara ya vyuma chakavu, akisisitiza kuwa moja ya ajenda kuu za serikali ni kuboresha biashara za wafanyabiashara wadogo. Wadau na viongozi wa muungano huo walisema kufuata sheria kikamilifu kimechangia mafanikio yao ndani ya mwaka mmoja tangu uzinduzi wa muungano huo, na sasa wanajipanga kupanua zaidi biashara zao kwa kushirikiana na wadau wa sekta mbalimbali.
We have dedicated our time to response to any emergency of scrap metals. Perhaps we have been quarreling up with our police and because sometimes, but the good thing is that we always come together into agreement, and we have been working very hard in hand with them to ensure that our member comply.
Na hii yote tulifanya na tunafanya ili kuhakikisha nyinyi wafanyi biashara wa vyuma munajiunga pamoja, ili mkiwa na matatizo munaweza kutufikia kwa urahisi, tujue matatizo ni gani. Kama ni kuongea na asasi zingine za usalama, tujue ni zipi na ni vipi tutaweza kuwasaidia.
With the right members and the goodwill from the bank and government and police, mambo itaenda sawa sawa.
Serikali imejitolea kabisa kuwashikilia mkono Alafu muungano huu unaambatana na maadili ya serikali ya Kenya Kwanza, kwamba tushikilie mtu yeyote kuanzia chini mpaka juu. Watu ambaye wanafanya kazi ya vyuma hivi si ati ni wahalifu, ni vile tu hawajashikiliwa mkono. Nataka kusema kwamba tumeona mkono wa serikali, tumesikia wenyewe wakisema wamefurahi kwamba serikali inawashikilia na kwamba watatii sheria na watahakikisha kwamba watapata mapato kwa kazi hii. Kwa hivyo hongera sana kwa kazi hii nzuri, kwa wale wameungana, na pia tunashukuru serikali.
Naam, bila shaka mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 29 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, tunachukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka tutakuwa na mjadala ambao tutakuwa tunajadili hapa studioni na tayari wageni wameshafika. Tutakuwa tunajadili swala kuhusiana na afya ya akili, na hapa studioni nitakuwa na wageni Violet Kiaria ambaye ni mwanasaikolojia na Crispin Odhiambo ambaye ni mwanarika pamoja na Esther Aor ambaye pia ni mwanarika. Kwa hivyo usiende mbali, tunarejea na mengi zaidi.
Chapa Dimba is back. Season 5. Bigger, louder, unstoppable. Safaricom is on the hunt for the next big footballing sensation. Register your team. Visit chapadimba.safaricom.co.ke and you too can be the next football star. Cheza kama wewe.
Ha, ha. Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
On the next episode of Connect In.
The corporate team is almost here. Today, please, there'll be calmness, professionalism.
The chakras aligned, and all of a sudden it's moving spiritually.
Please, just shut up. You're selling fear at my lobby.
What is the man? Nataka mama yangu.
It is the ghost! The ghost!
Connect In, Saturday at 8:30 p.m.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukuarifu mengi zaidi. Serikali imeonya kwamba hatua kali za adhabu zitachukuliwa dhidi ya taasisi zitakazoshindwa kufuata sheria ya ulemavu ya mwaka 2024 mwaka 2025, kwani inaongeza juhudi za kukuza ujumuishaji na kulinda haki za watu wanaoishi na ulemavu. Akizungumza wakati uzinduzi wa programu ya ujumuishaji wa ulemavu ya NCPWD na ripoti ya kitaifa ya msingi kuhusu ujumuishaji wa ulemavu, Katibu Mkuu wa Ulinzi wa Jamii na Maswala ya Wazee Joseph Motari alisisitiza ombi hilo la kutetea haki na utu wa watu wanaoishi na ulemavu kupitia ujumuishaji kamili, ufikiaji na fursa sawa katika utoaji wa huduma na ajira.
National Disability Dialogue as part of stakeholders within the Kenyan disability ecosystem, just to take stock of what has been happening in various fronts of life, be it in education, employment, and many things, technology, assistive technology. And us as Riziki is why we find ourselves here is because we are an entity that commits its time to supporting persons with disability to gain employment in Kenya. So that's why we are part and parcel of this particular national dialogue.
To about 70-80% to make sure that whatever is set aside for persons with disability in our businesses is given to those people who are disabled. So that is what we are trying to discuss here. We have a report which we have launched here today to see our compliance on matters disability.
It was Good race.
Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba bingwa wa Olimpiki kwenye mbio za mita 5,000 kwa upande wa wanawake Faith Kipyegon amefungua msimu wake wa mwaka 2026 kwa kushinda mbio za Shanghai Diamond League za mita 5,000 nchini China. Kipyegon amekimbia kwa kutumia muda wa dakika 14 sekunde 24.14 katika mbio za Shanghai Diamond League nchini China, huku akimpiku Likina Amebaw kutoka nchini Ethiopia ambaye ametumia muda wa dakika 14 sekunde 24.21.
It was good race, good season opener. That was my biggest goal, to just run, feel the legs how it is, go back home, sit down with the team and see where we can adjust, and continue with the same spirit, with the same energy. I will not say I will go back to 15 more often because, yeah, you saw I started with the 10K on the road this season. But then, yeah, I'm going to do both 15 and 5. So, yeah, I'm happy to start my season here. So it was really nice. Comment, no. I just want to run the best version of myself and see how I am every year. And this was the start. I tried to keep the momentum going and see how fast I could run today. But after I was like, yeah, I have to win and only keep the body fit towards going forward. I saw the other lady on my shoulders and I was like, yeah, I have to move now. Yeah, it was really tough. Prefontaine, of course. I will be back in Eugene for the Prefontaine, of course, yeah. So I think that will be my next.
Tukiachana na hayo, Tusker FC itamenyana dhidi ya Kenya Police kwenye fainali ya kombe la Mozzart ambalo litaandaliwa tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2026. Polisi imetandika Bandari mabao 5-3 kupitia penalti, huku Tusker pia ikiilaza KCB kupitia penalti baada ya mechi hizi zote mbili kumalizika sare kwenye muda wa kawaida. Na hizi zote mbili zimepeperushwa kwenye runinga ya TV47.
Tukutane Kwale.
Kwa mmoja kuelekea nyumbani. Ndio hatua ambayo imepigwa. Ni safari ya kuelekea katika kaunti ya Kwale. Tarehe 14 tayari fainali imetua. Kenya Police, Kenya Police, mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kikubwa kabisa, mechi imekuwaje upande wenu?
Imekuwa mechi ngumu, but tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Kikubwa pia umepata man of the match. Labda binafsi unaweza sema wakati ule ulipopiga ile penalty ya mwisho kabisa, nini kilikuja kwa akili yake?
Ni kitu nadhani ni kitu tumekuwa tukifanyia kwa mazoezi na kila mtu akienda hapo alikuwa anaenda kama amejiamini sana. Naweza sema ni kitu tumekuwa tukifanya, sasa haikuwa ngumu sana.
Inaenda wapi 100,000?
Hii itaenda, kuna timu tutapelekea academy nilikuwa nadhani.
Nimlete hapa. Hao ni wachezaji wa Police FC, wachezaji wa Police FC ambao wanamcongratulate, wanampongeza mwenzao Marvin. Labda kwa dakika 90 unaweza izungumziaje mechi Razak?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tuliyopata tunashukuru kwa sababu yeye amepanga hivyo. Kwa next time tutafight hivyo, lakini nafikiri tumepigania kufa kupona, lakini results imekuwa hivyo.
Mwisho wa siku tumeona mfanya badiliko la Ngeleka kwa mleta coach kwa mleta Ochuka. Labda mliona kwamba ni jeraha la Ngeleka ama ilikuwa mmepanga ikifika mapena Ochuka ingie?
Huwa hiyo ni strategy yetu tuko nayo, kwa sababu penalty tumepiga kwa muda mrefu. Unaona, kwa hiyo tunajua na ikifika wakati fulani tunafanya kitu fulani. Tumejaribu, unajua ni kama substitute, ni kama gimbal. Tumejaribu ili ifanye kazi, lakini tumejaribu haikufaulu. Lakini pia sisi tumechagua nafikiri viongozi wa soka ili makusudi soka yetu iweze kupanuka. Lakini vitendo ambavyo tumefanywa Nairobi sio vizuri. Tumekatazwa kutrain uwanja wa Nyayo. Mara mbili tumeomba uwanja tumekatazwa, lakini polisi walipewa throughout kutrain kwa uwanja. Nafikiri sote sisi tuko pamoja, lakini wanavyoifanya football.
Though I think kipindi cha kwanza tukucheza vizuri kabisa na vijana wangu hawakufuata instructions, cause na believe hii ni game ambayo tulikuwa tunataka tuende for early goals, lakini hawakufanya hivyo. Second half tume make changes, at least kukakuwa na punch, tukajaribu ku create, lakini sasa unajua most of the time Bandari walikuwa na act na the long balls, so kidogo ilikuwa ngumu kwetu, but vijana walijaribu.
Akipiga penalti ya mwisho Marvin Nabwire Omondi, ilikutazama uso wako uliangalia chini kwanza, labda ulikuwa uko na imani naye kwamba anafunga, unasikiza mashabiki ama ni kitu gani kilikuwa kwenye kichwa chako?
Nilikuwa katika maombi kwa sababu penalti haina mwenye.
Naam, kwingineko ni kwamba FC Leopards imeandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kakamega Homeboyz mapema leo kwenye mechi ya ligi kuu ya soka nchini. Mabao ya Ingwe yalifungwa yote katika kipindi cha kwanza. Na hayo yakijiri, kwingineko ni kwamba Nairobi United imeandikisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Posta Rangers, huku Mathare United ikibwaga Mara Sugar bao 1 bila jibu. Kwenye mechi ya kesho, Gor Mahia watapimana nguvu dhidi ya Murang'a Seal, huku Bidco United ikikwaruzana dhidi ya Shabana. Kwa sasa Gor Mahia imesimama katika nafasi ya kwanza na alama 65 baada ya mechi 31, alama moja tu mbele ya AFC Leopards.
Unfortunately tunapoteza mechi tena virahisi sana, na ukiangalia most of the time tunapoteza na individual mistakes. Ukiangalia Murang'a, individual mistakes around 5-6 matches tunapoteza jua individual mistake, na si vizuri. Inafaa pia wachezaji wajitafute, waone makosa, na manake it's not normal. Very experienced players but a lot of individual mistakes. Tunafanya meeting ya set piece and then we identify how we are going to mark, then mtu anapiga free header, not one match, 2-3 matches. So I don't know what is running kwa mind ya wachezaji, but there must be something. There must be something.
Homeboyz ni timu poa na pia wakicheza home wanakuwa pia wako serious pia. Ukiangalia ijakuwa game rahisi, hata ukiangalia imekuwa game ngumu, na tunashukuru Mungu at least ametupatia points mbili tatu. Sababu tuliangalia tukajua Homeboyz wana press high na wanakuja na watu wawili juu, sasa kuja na watu wawili juu na kiwanja bado kiwanja ilikuwa bado kuna uwanja katikati ni mzuri, lakini pale karibu na kingine nini na eneo letu kuna issue kidogo. Sasa tukasema tukijaribu kufanya mzaa pale hivyo na imekuwa kitukula kwa magame kama hata last time cheza nao hapo ilikuwa same same walitukula na hiyo, tukasema hatuwezi jaribu tena. Sasa that's all na tulichange leo tunaanzia.
Naam, na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba mabingwa wa ligi kuu ya soka ya wanawake nchini Police Bullets wanalenga kumaliza msimu mwaka 2025 mwaka 2026 kwa kishindo, huku wakimenyana na Soka Assassins ifikapo kesho ugani Police Sacco Nairobi. Haya yakijiri, kwingineko ni kwamba Kayole Starlets itakwaruzana na Zetech Sparks FC, Ulinzi Starlets ipimane nguvu na Bungoma Queens, huku Gideon Starlets ikiwaalika Trinity Starlets katika chuo cha kiufundi cha Mawengo katika kaunti ya Homa Bay.
Kwanza tunataka kushukuru Mungu, imekuwa season ngumu na kupata ushindi ya kubeba ligi kabla mechi moja ni kitu nzuri sana. Ukiangalia mwaka jana walibeba na ligi ya mwisho, so inaonyesha pia kuna improvement kidogo tumefanya, na pia tunashukuru pia wachezaji wamejitolea, mashabiki na wadosi wote at least vitu zimefanyika vizuri.
Tulipoanza ligi naweza sema tulianza vizuri, tukafika katikati vitu zikuenda vizuri, but tulikuja tukajiredeem na tukaendelea poa hadi wa sasa. Bado tunangojea game ya mwisho tena tuimalize vizuri. Kila goalkeeper alikuwa ana train for their best kupata hii golden gloves, but for me I can say maybe ni God na pia hard working, because you can not do it bila kuwork hard.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa za michezo kwa sasa tutakuwa tunachukua pumziko mengine mafupi, kisha tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka unazidi kufuatilia matangazo kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, Facebook ni TV47 Live. Na kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mjadala kuhusiana na swala la afya ya akili au mental health, na tayari wageni wako hapa studioni akiwemo Violet Kiari ambaye ni mwanasaikolojia, Crispin Odhiambo ambaye ni mwanarika na Esther Aur ambaye pia ni mwanarika. Kwa hivyo usiende mbali, tutakuwa na kuelimisha mengi zaidi.